Kama una tatizo la kutokushika ujauzito na umejitahidi kuzunguka kila hospitali, umefanya vipimo wewe pamoja na mwenza wako, mmekutwa hamna tatizo lolote, lakini mimba hupati, basi kuna uwezekano mkubwa tatizo lenu linatokana na energy inayowazunguka ndani ya nyumba yenu au ambayo mmeibeba ndani ya miili yenu bila ya nyinyi wenyewe kujua. Unapotaka kuvutia chochote kile maishani mwako, inatakiwa ukitengenezee mazingira rafiki. Tunapozungumzia mtoto, tunazungumzia maisha ya kiumbe kipya. Maisha yani ni kitu kinachoishi, kitu hai. Sasa hebu jiulize, energy inayozunguka nyumbani kwako, je, inashawishi maisha ya kiumbe kipya? Je, energy uliyoibeba ndani yako inashawishi kuvutia maisha ya kiumbe kipya? Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kabla hujabeba mimba, huwa kuna mchakato wa kiroho unafanyika ambao sisi wenyewe hatuujui wala hatuuoni, lakini huwa unafanyika. Unaposema sasa ninatamani kupata mtoto, au unajadiliana na mwenza wako kwamba sasa tutafute mtoto aidha wa pili au wa tatu, nafsi ya huyo mtoto au nafsi za watoto ambao bado hawajazaliwa huwa zinakuja kuwatembelea nyumbani. Sijui tunaelewana? Na hizi nafsi huwa zinachagua pa kwenda. Naomba muelewe hicho kitu. Hizi nafsi huwa zinachagua pa kwenda. Mahali ambapo pana energy ambayo ipo rafiki kwao huwa zinaseto na zinatulia hapo. Kama ikitokea hamna changamoto yoyote ile ya kiafya, basi unabeba ujauzito papo hapo, yani bila tabu yoyote. Lakini kama ikitokea nyumba yenu energy inayowazunguka haishawishi hii nafsi kukaa hapo, ndugu yangu, utasota miaka na miaka, utamaliza waganga na wataalam, lakini kamwe huwezi kupata ujauzito. Sasa naelewa hili swala linawasumbua watu wengi sana. Wewe ambaye umehangaika muda mrefu kutafuta ujauzito na hupati, naomba unisikilize kwa makini katika video hii. Na pia hata wewe ambaye unapata ujauzito lakini unatoka bila sababu, yani ukienda hospitali ukiuliza sababu ni nini, hupati sababu za kitaalamu, lakini mimba zinatoka. Pia hilo linaweza likawa ni tatizo la energy inayowazunguka au ulioibeba ndani yako. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Hapa hakuna miujiza yoyote wala hakuna uchawi wa aina yoyote. Ni kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukakifanya nyumbani kwako na ukajitibu tatizo lako. Nitegee sikio lako, utakuja kunishukuru baadaye. Kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni manifestation. Manifestation ni maneno mnayoyakiri wenyewe kwa kutumia vinywa vyenu, maneno yanayotoka mdomoni mwenu. Kama mpo katika ndoa, mke na mume, je, maneno mnayotamka kila siku yanashawishi kuvutia maisha mapya? Pale mnapokaa na kutamka kwamba sasa tunataka kupata watoto au tunataka kupata mtoto wa pili, wa tatu au wa nne, tayari ni manifestation. Umeshatangaza kwa universe kwamba wewe unahitaji mtoto. Sasa ile manifestation iweze kutokea katika uhalisia, inatakiwa iendane na maneno unayoyatamka kila siku, iendane na hisia zako ndani ya mwili na pia na matendo yako. Ninyi ni watu ambao mnatafuta mtoto, lakini kila siku mnatamka maneno ya kujikatisha tamaa au mnatamka maneno ya chuki dhidi ya watoto. Inawezekana hapo mnapokaa mnakaa na watoto wa ndugu zenu au watoto wa majirani zenu. Kila siku mnawatamkia maneno mabaya, mnawatukana, mnawafananisha na vitu vibaya, mnawanyanyasa, mnawapiga ovyo. Usitarajie kuja kupata ujauzito kirahisi. Tambua kwamba hivyo vitu unavyovifanya, zile roho za watoto ambao wanatarajia kuja kwenu zinakuwa zimewazunguka na zinaona kila kitu. Sasa zile roho zinaelewa kila kitu kinachoendelea. Kama mnatengeneza energy mbaya mbele yao, itakuwa ni ngumu sana wao kuja kwenu. Lakini pia inawezekana wewe sio mtu wa matendo hayo. Una upendo mzuri tu kwa watoto wanaokuzunguka, lakini hisia zako haziendani na kile unachokivutia. Unatafuta mtoto, lakini ukikaa na mashoga zako kutwa kucha wewe ni mtu wa kulalamika na kukata tamaa. Yaani unakuwa na mashaka mashaka kwamba Mungu wangu, sijui nitapata mimba, sijui sipati, Mungu nisaidie. Yaani hapo unakuta ni mwezi wa kwanza tu mmeanza kutafuta. Tayari unatamka maneno ya kujikatisha tamaa. Unaua energy iliyopo ndani yako. Na pia unaifanya ile manifestation ya kutaka mtoto iwe dhaifu, isitokee. Naomba nikwambie, maneno yanayotoka katika kinywa chako yana nguvu kubwa sana. Unapotafuta kitu katika maisha yako, iwe ni pesa, iwe ni mtoto, basi hakikisha unatengeneza mitetemeko ya hali ya juu kuanzia katika hisia zako, maneno yako na matendo yako. Na kama ukiwa umezungukwa na watu wanaokwenda kinyume na hiyo energy yako, achana na hao watu. Usiogope kuvunja urafiki. Kama unakutana na marafiki wanaokuvunja moyo au wanaokutisha, focus na watu wanaokutia moyo na wanaokupa nguvu katika kitu unachokitafuta. Unapoingiza hofu na wasiwasi, kuna baadhi ya vitu vinakuwa havifanyi kazi sawasawa ndani ya mwili wako. Na ili viweze kufanya kazi sawasawa, solution ni kuondoa hiyo hofu iliyopo ndani yako. Sasa hii haiwezi kutibika hospitali au haiwezi kutibika na madawa. Ni wewe mwenyewe kubadilika. Just badilika, anza kujitamkia ushindi. Anza kuambatana na watu ambao wanakutia moyo, wanakutia nguvu kila siku, yani wanakutamkia maneno yenye nguvu, na wewe mwenyewe utajikuta kuna energy fulani inajazwa ndani yako. Na pia kosa jingine ambalo naona watu wengi sana huwa wanafanya, unapotafuta mtoto, hakikisha mazingira ya nyumbani kwako yanaendana na energy ya kuvutia nguvu ya maisha mapya, maisha ya kiumbe hai ambacho unataka kije katika maisha yako. Chumba chako huwa unakipangilia vipi? Hakikisha chumba chako kina support flow ya positive energy, na pia picha unazoziweka chumbani kwako hakikisha zina support au zinaendana na kile unachokivutia. Epuka kuweka mapambo yasiyokuwa na uhai, kwa sababu wewe unavutia kiumbe hai, unavutia mtoto ambaye anakuja kuwa mtu hai. Sasa basi, kama wewe ni mpenzi wa maua, weka maua yenye uhai, maua halisia. Na pia epuka midoli. Hili somo nilishalifundisha sana kuhusiana na midoli. Sasa hapa kwa wewe ambaye unatafuta mtoto, kaa mbali na midoli my dear. Midoli huwa inabeba negative energy nyingi sana, na pia haiendani na kile unachokivutia. Mdoli haujabeba nguvu iliyo hai. Kile ni mfano wa kitu, lakini chenyewe ni mfu. It is better ukatumia picha kuliko midoli. Pamba chumba chako kwa kuweka picha za watoto wazuri, watoto wenye furaha. Usiweke watoto wanaolia au watoto wenye huzuni. Weka watoto ambao wana afya nzuri, wanatabasamu, wanacheka au wanacheza. Hiyo itasaidia kuvutia nguvu ya kile unachokitaka. Na pia zingatia sana jinsi kitanda chako unavyokiweka. Hakikisha chini ya kitanda hakuna takataka yoyote ile unayohifadhi huko. Chini ya kitanda hakutakiwi kukaa kitu chochote. Hii inasaidia flow of energy. Positive energy inatakiwa iingie mpaka chini ya kitanda chako. Kama kuna makorokoro umeweka huko chini ya kitanda, positive energy haiwezi kuflow vizuri. Kwa hiyo unaweza kujikuta hata kitanda mnacholalia kinazungukwa na negative energy kwa sababu ya makorokoro. Kwa hiyo make sure kitanda chako chini uvunguni kinakuwa free. Na pia juu ya kitanda chenu hakikisheni hamweki kizuizi chochote kile. Kizuizi hiki ni kama vile ua, yani mtu unakuta anaweka ua kwenye slingboard alafu linatazama kitanda, yani linatazamana na kitanda, au feni inatazamana na kitanda. That is a big no. Kama huwa mnatumia neti, basi hakikisha ni neti tu inayokuwa inatizamana na kitanda chenu, lakini vitu vingine visitizamane na kitanda chenu kwa juu. Kama ni ua, liweke katikati ya chumba, mahali ambapo haliwezi kuface kitanda. Kama ni feni, weka katikati ya chumba au sehemu yoyote ile, lakini isitizamane juu na kitanda. Na pia kama hiyo nyumba unayokaa ni ya kwako, basi hakikisha nje ya nyumba yako unapanda miti ya matunda. Miti ya matunda huwa inashawishi kuvutia nguvu ya uhai, hasa kwa wale watu ambao wanatafuta ujauzito.
kwa sababu hii miti huwa inazaa matunda. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo huu mti nao unazaa, na wewe pia unaushawishi ulimwengu kwamba na mimi naomba nivutie hiyo energy ya kuweza kuzaa. Hata kama unaishi katika nyumba ya kupanga, kama hunayo hiyo access ya kuweza kupanda mti, basi jitahidi upande mti wowote ule wa matunda. Unaweza ukapanda mchungwa au unaweza ukapanda nyanya, yani mti wowote ule ambao huwa unazaa matunda. Na pia kama huwa una kabustani nje ya nyumba yako au kuna mimea ambayo imeotaota nje ya nyumba yako, nenda kaikague, kaangalie mimea ambayo haizai au haikui tena, iondoe na uitupe mbali kabisa. Focus na mimea ambayo inastawi vizuri. Hii itasaidia sana kuweza kuvutia nguvu ya uhai. Na pia nyumba yako inaweza ikawa imezungukwa na negative energy kwa sababu umejaza vitu ambavyo huvitumii. Vitu visivyotumika huwa vinafanya positive energy isiweze kuflow vizuri ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo zingatia, kama wewe ni mtu ambaye unatafuta ujauzito kwa muda mrefu sana na hupati, licha ya kwamba huna tatizo lolote lile la kiafya, kagua ndani ya nyumba yako ni vitu vya aina gani umevihifadhi. Vitu usivyovitumia vitoe kabisa nje ya nyumba yako au gawa kwa watu wenye uhitaji. Na pia kitu kingine ambacho watu wengi huwa hawakijui lakini ndio chanzo cha matatizo yao ya kutokushika ujauzito ni kukaa na watu ambao hawakupendi au watu ambao mna migogoro nao. Hivi unafahamu kwamba unapozungukwa na watu ambao hamuelewani nao, vibration ndani ya mwili wako huwa zinashuka muda wote. Hii itakuzuia kabisa kabisa kushika ujauzito. Kwa mfano, kama wewe na mme wako au mke wako hamna maelewano mazuri, kila siku mnagombana, mnatukanana, hiyo hali inapelekea manifestation yenu kukosa nguvu. Ile manifestation mlioitangaza kwamba sasa tunataka mtoto, lakini nyie kila siku mnagombana, hamna furaha, tayari vibration ndani ya miili yenu zinashuka. Na pia kumbuka, kabla mimba haijaingia ndani ya mwili wa mwanamke, zile roho au nafsi za watoto huwa zinakuja kuwazunguka na kuangalia maisha yenu jinsi mnavyoishi. Kama ninyi ni watu wa kutamka maneno mabaya kila siku, mnatukanana, mnapigana, hizi nafsi huwa zinapata ugumu sana wa kuweza kuingia ndani ya mwili wako. Na ndio maana utakuta wanawake wengi sana wanalalamika, nabeba mimba lakini mimba inaharibika, tatizo halijulikani. Kwa nini mimba inaharibika? Kwa sababu hiyo mimba iliyoingia ilikuwa haina uhai ndani yake. Yaani wewe hauna changamoto ya kiafya, unao uwezo mzuri tu wa kubeba mimba, mimba inaingia vizuri tu, lakini ile roho ya yule mtoto imegoma kuingia ndani yako. Kwa hiyo hiyo mimba haiwezi kufika popote. Huu ndio ukweli ninawaambia. Kama mnataka kupata ujauzito kirahisi, basi hakikisha mnatamka maneno ya kuvutia nguvu ya uhai. Hakikisheni mnatamka maneno mazuri juu ya huyo kiumbe mpya mtarajiwa. Kwa mfano, mnaweza mkawa mnasema, mwanangu akija nitamnunulia nguo nzuri, mwanangu akija nitampenda. Yaani mnakuwa mnapiga story za kuweza kukivutia hicho kiumbe kipya kiweze kuja katika maisha yenu. Kama hizo roho zipo zinazunguka hapo mlipokaa, zikisikia hizi story, basi moja kwa moja zinaingia kiurahisi sana katika maisha yenu. Na pia kitu kingine ambacho watu wengi huwa hawakijui, katika ulimwengu wa kiroho, hizi roho za watoto huwa zinasoma tabia zetu. Yaani kabla ya kuingia katika maisha yako, huwa zinasoma tabia za wazazi wao watarajiwa. Kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa unaogopa sana kupata mimba, ukipata mimba unatoa, wala hujisikii vibaya, au unameza pituu, unameza madawa, yani ili mradi tu hiyo mimba iweze kuharibika, isitungwe. Basi hizi roho za watoto huwa zinatengeneza hofu dhidi yako. Sasa kuna baadhi ya watu hii hofu huwa wanafanikiwa kuiondoa ndani ya muda mfupi, na wengine huwa inachukua muda mrefu sana kuweza kuondoka katika maisha yao. Ndio maana unakuta kuna watu wao wamekubuhu sana katika kutoa mimba. Yaani yeye ametoa mimba hata zaidi ya 10, lakini akitaka tu kushika nyingine, chap inaingia kwa haraka na anapata mtoto. Lakini mwingine unakuta Ni mpaka miaka na miaka ipite. Sasa hapa naomba unisikilize kwa makini sana. Kama wewe uliwahi kutoa mimba lakini hukupata tatizo lolote lile la kiafya, yani kila kitu kipo sawa, lakini hubebi ujauzito kirahisi, naomba unisikilize. Hebu kaa chini na utubu. Usiende kwa mtu yoyote yule, wewe mwenyewe na nafsi yako. Kaa chini, tengeneza hali ya kujutia hicho kitu ulichokifanya, kisha tamka maneno ya kutubu. Utangazie ulimwengu kwamba unajutia hicho kitu ulichokifanya. Hiyo itakusaidia kuweza kuinua vibration ndani ya mwili wako, na pia itasaidia kuondoa hofu dhidi ya roho za watoto zinazokuzunguka zisikuogope tena. Na usisahau kujisamehe. Watu wengi huwa wanaishi na hatia ndani ya nafsi zao. Sasa hii hali huwa ni mbaya kuliko ugonjwa wowote ule mwilini mwako. Jisamehe, jutia na iambie nafsi yako kwamba unajutia kitu ulichokifanya na kamwe hutakuja kurudia tena. Na pia kitu kingine, kama wewe ni mtu unayetafuta ujauzito kwa muda mrefu, hakikisha miziki unayopiga nyumbani kwako ni miziki inayochochea furaha na amani. Epuka sana kuweka miziki ya vijembe au ya huzuni. Watoto au roho za watoto huwa zinapenda kuingia nyumba yenye furaha na yenye positive energy. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye muda mwingi unapenda kuwa na huzuni, unapiga nyimbo za huzuni au nyimbo za vijembe zinazochochea maugomvi, migogoro, roho za watoto huwa hazivutiwi na mazingira ya namna hiyo. Kuanzia leo, haijalishi umehangaika kwa miaka mingapi, haijalishi umesemwa kwa kiasi gani, nyumbani kwako tengeneza mazingira ya furaha, tengeneza mazingira ya shangwe. Hii itasaidia kuweza kuvutia nguvu ya uhai, nguvu ya kiumbe hai mnachotaka kije katika maisha yenu. Nyimbo za huzuni huwa zinapigwa kwenye misiba, lakini sio katika hali ya kuvutia maisha mapya. Maisha mapya yanahitaji shangwe, yanahitaji furaha na amani. Na kitu kingine cha msingi cha kuzingatia, pendelea kuwasha mshumaa wa kijani ndani kwako. Mshumaa wa kijani una faida nyingi sana. Mshumaa wa kijani unavutia pesa, lakini pia mshumaa wa kijani unaleta nguvu ya fertility. Fertility hivi kwa Kiswahili ni nini? Na naweza tukasema rutuba. Yani rutuba. Uwe na rutuba ya kuweza kuleta uzazi, uzao mpya. Kwa hiyo washa mshumaa wa kijani. Hii mishumaa ina kazi kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho, na ndio maana hata katika baadhi ya makanisa ibada haifanyiki mpaka mishumaa iwake. Na hii mishumaa huwa ina maana zake. Yaani katika kila kipindi fulani huwa kuna rangi fulani za mishumaa zinawashwa. Ukitaka kuamini hilo, fuatilia. Kwa hiyo pendelea kuwasha mshumaa wa kijani. Unapowasha uambie ulimwengu kwamba ninavutia nguvu ya fertility ndani ya maisha yangu. Ninavutia nguvu ya uzao katika kizazi changu. Kuanzia leo hii nataka niwe fertile. Niwe mtu mwenye rutuba ambaye nina uwezo wa kuzalisha. Universe itakufanyia maajabu na itakushangaza. Kuanzia leo jitamkie ushindi. Acha kukata tamaa, acha kujitamkia maneno ya kukata tamaa au ya kujilaani, kujiona kwamba wewe sio productive. Hapana. Wewe na mwenza wako anzeni kuwa positive. Acheni kulaumiana. Kulaumiana sio jambo zuri hata kidogo. Mnashusha vibrations ndani ya mwili wenu. Acheni kuambatana na watu wanaowakatisha tamaa, wanaowacheka au wanaowasema vibaya. Kaeni nao mbali kabisa. Haijalishi hao watu ni wa karibu kiasi gani na ninyi. Hata kama ni wazazi wenu. Kama ni wazazi ndio wanaowakatisha tamaa au kuwasema, basi hao si watu wazuri kwa kipindi hiki kwenu. Kaeni karibu na watu wanaowatia moyo na kuwajaza positivity ndani ya vichwa vyenu. Na ndio maana baadhi ya watu wakienda kuombewa kwa wachungaji huwa wanapona au wanapata nafuu, kwa sababu kule huwa wanajazwa positivity. Yaani huwezi kwenda kuombewa kwa mchungaji afu akakwambia hili tatizo lako ni ngumu kupona, hautapona, rudi tu nyumbani. Hapana.
Yaani hata kama anakuona wewe ni wa leo wa kesho, lakini atakutia nguvu. Atakwambia wewe hautakufa bali utaishi. Utapona huu ugonjwa unaokusumbua kuanzia sasa. Pale ni positivity inaingizwa ndani yako, na ukiipokea kweli vibration ndani ya mwili wako zinapanda. Kama ilikuwa ni tatizo la negative energy, papo hapo utaanza kupata matokeo mazuri. Katika maisha tunayoishi, tunazungukwa na watu wanaotukatisha tamaa sana. Watu wanatutamkia maneno mabaya, maneno ya kushindwa. Muda wote tunakuwa tupo down. Unaweza kujihisi kama wewe umerogwa au una matatizo, lakini kumbe sio. Ni ile energy tu inayokuzunguka. Umezungukwa na energy mbaya. Mimi naomba nikutakie ushindi na kuomba usikate tamaa. Wewe ni mtu wa muhimu sana hapa duniani na hakuna mtu mwingine kama wewe. Ndani yako kuna nguvu kubwa sana. Ukiitumia hiyo nguvu, unao uwezo wa kubadilisha maisha yako kuanzia sasa. Pokea ujauzito, pokea kiumbe kipya katika maisha yako, na itakuwa hivyo kama ukiamini. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Ili usipitwe na video zetu nyingine zinazofuata, hakikisha una subscribe channel hii. Asante sana.